Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN na tunafurahi kuendelea kuwa nawe na mchango ambao unatuelekezea hapa studioni. Naona wengi mmetatizika, hamjui, mnajipata katika njia panda, hamjui mfanye nini. Siku 4 kabla ya shule kufunguliwa, ni lazima mtoto arudi shuleni. Unadhani ingekuwa mwafaka iwapo shule zingefunguliwa tarehe ambayo ni ya baadaye kidogo kuliko kufungua shule mwanzoni mwa mwaka? Tarehe 1 watu wana sherehe, tarehe 2 unastahili kupeleka mtoto shuleni.
Eh,
Wengi hawaonekani kuwa tayari kufanya hivyo.
mm,
Je, ingekuwa mwafaka endapo watu wangepewa muda zaidi na serikali?
mm. Saa zingine Zubeida, nikimfikiria CS wa masomo, Daktari Fred Matiang'i, na najiulizanga kama ni Wakenya nataka wapate nidhamu ama ni nini.
Mm.
Manake pia hapo zamani ungepata wazazi wamesahau, wameenda sherehe za Krismasi, pia watayarisha mwaka mpya, ikifika ni kurudi shule hamna pesa.
Mm. Mm.
Sasa kwangu naona jambo lile kwa pande mbili. Kwa watu ambao hawana nidhamu ya kifedha linawafaidi hawa, maanake saisi wanaenda kununua sare na vitabu na kulipa karo wakati huu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hakuna pesa za sherehe za mwaka mpya. Kwa hivyo utaona wengi hata wale hawana pesa na wamezimia kifedha hawataenda manyumbani, watakaa tu pahali wako ndio watoto wapate kurudi shule.
Mm.
Upande mwingine ndio nasema tumjali mtoto. Tukimjali mtoto ni kwa sababu tarehe 1 twasherehekea mwaka mpya, tarehe 2 rudi shule.
Mm.
Yule mtoto sijui hapa tunatakiwa tumtayarishe vizuri sana, lakini nasema kwangu sijui mawazo yake yalikuwa yepi.
Mm.
Maanake pia mimi niliona nilipokuwa mwalimu wa shule ya upili, niliona watoto wengi walikuwa wanarudi shule wiki ya pili ama ya tatu, wengine mwezi mzima umeisha, maanake wazazi hawana karo. Kwa hivyo kama hii itawafaidi ambao hawana nidhamu ya kifedha kuweza kuweka karo vyema ya watoto wao na kuwatayarisha, na iwe hivyo. Lakini pia mwalimu anapompokea yu mtoto pale shule, anatakiwa ajue mtoto ametoka mazingira ipi.
Mm.
Maanake kuna watoto, sikudanganyi Zubeida, wanajijua, wanajielewa, wanajipanga, hawahitaji yeyote kumsukuma. Lakini kuna wale nimekuambia, kama ametoka mazingira ambayo pia iko na changamoto zake za kibinafsi, huyo mtoto hawezi kuwa kama yule mtoto ambaye yeye amejisimamia.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri pia walimu wajue, hata kama tunamsukumia mzazi jukumu la malezi, pia ujue kama wewe unaweza saidia. Pia pale nyumbani nataka kusema ya kwamba tuko na majirani pia wengine wawajali. Nimewaona ambao wanajitolea kama hao nimekuambia, walijitolea wazazi ambao wako na mali, wengine hawana, wakawaleta pale Thika. Pia nimewaona washauri nasaha wameungana pamoja na wamesema pia wanatayarisha si hawa tu ambao wanarudi, wanatayarisha hata wale watakaoingia tuseme tertiary institutions, kwa sababu umeona kulikuwa na mass failure.
Mm. Mm.
Umeona wengi sasa hawajui wafanye nini.
Mm.
Hata kwenda chuo kikuu cha tuseme kusomea taaluma fulani, utapata kuna wanafunzi wengine alitarajia kupata labda B ama apate A, lakini amepata mark ya chini. Sasa anauliza niende wapi?
Mm.
Pale kuna washauri Thika na waunga mkono na wapongeza sana, manake wamejitolea. Wakasema wakishikana na Africana College pale Thika watawatayarisha wale watoto, manake wanaelewa. Wengi wanaelewa, wamekuwa wametoa huduma zao katika shule za upili sana sana na pia shule za msingi. Wawatayarishe wale watoto, manake imefika pahali, na ni muunge mkono pia mbunge wa Thika constituency pia anapenda masomo, alisema yale yeye mwenyewe, mjiunge nyinyi wanashauri, mshikane mikono, tusaidie wale watoto.
Na katika hilo ambalo umelisisitizia la kumtayarisha mtoto, na umetaja pale mwalimu, nikaingiwa na wazo jipya kwamba watoto unapoangalia mwaka huu umekuwa ni wenye changamoto nyingi.
Ndio. Ndio. Je.
Watoto kimasomo huwezi kusema kwamba wamejitayarisha, wamesoma vile ambavyo inastahili katika ama vile ambavyo walikuwa wakisoma katika miaka ya nyuma. Wengine wanastahili kujiunga na darasa jipya. Kuna wale ambao umesema wamekamilisha shule za upili, kuna wale wa vyuo vikuu ambao mwaka mzima naona kama wamesoma miezi miwili peke yake. Kwa hivyo tunapoingia katika awamu nyingine ya kufungua shule, watoto wanastahili kuingia katika darasa jipya.
Mwalimu ana jukumu lipi la kumtayarisha? Vipi anastahili kumtayarisha yule mwanafunzi? Kwa sababu kuna wale ambao wanaingia darasa jipya, wanaingiwa na wasiwasi kwamba hawajasoma vile ambavyo inastahili, hawajapata kile ambacho walistahili kupata katika mwaka huu wanapoingia mwaka mpya. Hao wa chuo kikuu wamesoma miezi miwili, mwaka mzima, wale ambao walianguka mtihani. Kwa hivyo mwalimu jukumu lake haswa linastahili kuwa nini yule mtoto akifika darasani?
Ni vyema mwalimu amjue mtoto. Ile changamoto inakuanga vyuo vikuu vya serikali ama vya umma, kwa sababu unaweza pata mwalimu ako na wanafunzi kama 500. Kwa hivyo kumjua mwanafunzi kibinafsi ni ngumu. Lakini pia ningependa wanafunzi wajue. Hapo ndipo nikuambia, mwanafunzi ambaye amefikisha umri wa miaka 14 kuendelea juu anatakiwa aanze kujipanga. Kuna chuo kimoja huwa nafurahia sana pale Maseno University. Walipoenda mgomo muda mrefu, najua wanafunzi ambao mimi huwashika mkono. Mimi huwa na wao ni wametoka familia zisizojiweza. Lakini ninaona wao walimu huwa wanawatumia assignments kwa mtandao. Nashukuru sana. Hata kama zile cards wanapewa, manake hawaenga kaa pale kwa sababu kuna mgomo. Huo ni mhadhiri ambaye anajali maslahi ya mwanafunzi. Na hapa pia nawaambia wahadhiri wenzangu wa vyuo vikuu vya umma ama vya kibinafsi, ni vyema tuwajali hawa vijana. Manake ndio watu tunasema ndio hiyo amepata cheti ambacho si gushi. Inakaa ni kweli, it is a true certificate, lakini akitoka pale, mpeleke pale katika kazi ile atakiwa afanye ama ile amehitimu kufanya, hawezi. Kwa nini? Alikuwa na mapengo mengi wakati alikuwa anasoma. Mimi nikuambia hivyo kwa sababu nilikuwa chuo kikuu cha Nairobi nilipokuwa nasomea pale ualimu. Mimi kama nimejua kufunza, nimejulia pale darasani, lakini siwezi sema ni kutayarishwa. Migomo ilikuwa mingi kabisa. Na hapa ndio ninasema tushauriane jameni kama Wakenya, maanake kila mtu ako na jukumu lake. Na pia niambie wazazi, kuna habari njema. Mimi niko chuo kikuu cha Africa Nazarene University. Wazazi wengi hawajui. Kwa wakati huu pia kuna huo mpangilio ama mpango kati ya serikali na vyuo vikuu vya kibinafsi. Unaweza kuja pale ujue ni somo gani mtoto wako atasoma pale. Tunao tumewapokea ambao walikuwa tuseme mtu aende afanye law, aende afanye business chuo kingine cha umma, lakini amekuja pale kwetu. Na pesa ni ile ile, karo haibadiliki. Ndio kama mzazi wewe utaanza pia kujua haya mambo. Ukiangalia uone pale nikipeleka mtoto wangu pale hatakamilisha kwa muda ambao watakikana. Unaweza saa hii fanya uchaguzi ama ushauri, ujiulize nitampeleka pale katika chuo kikuu cha umma akae miaka 10 ama nipeleke. Na tukiwa na hiyo competition, vyuo vikuu vitaangalia watu wahadhiri wataenda wapi. Si lazima wafanye kazi. Kama ni wale wafanya kazi wengine wafanye kazi. Maanake hapa naona kuna changamoto kubwa sana. Lakini la muhimu pia, Zubeida, ningependa kusema msiache kuangazia zile changamoto ambazo zimeishika idara ya elimu. Maanake ni vingi. Unajiuliza mambo mingi. Juzi niliona yule member of parliament yule wa Gatanga, na ni kweli amehitimu na amesoma sana. Lakini ukiangalia yeye ni mmoja kati ya wengi ambao hawajipitia ile njia ambayo inafaa. Hao watu kweli watajali maslahi ya masomo? Hapa mi naomba tu hata rais wetu na CS pia akishatoka kuwafanya hizo transfers aangalie, waangalie ni aje wanaweza angalia wale ambao wanatuongoza. Manake watu kama sisi hata kuruhusiwa kukua pale kati pale, unajua hata kama tuko na kazi kama wahadhiri wa vyuo vikuu, kuna pahali tunaishi, si ndio? Pahali mtu anarejea kama nyumbani. Unatakiwa uende pale ukasaidia kama ni miradi. Wengine wetu tunajua changamoto iko wapi katika elimu, lakini Zubeida, ukweli wa mambo, huwezi wewe nikajua umehitimu katika maisha yako na mambo yako nikakuweka karibu na mimi. Lakini mi naomba kama mtu amjali, kiongozi amjali mtoto wa nchi ya Kenya, hatacheza na masomo yake hata kidogo.
Naam, na tunajua purukushani ambayo inaendelea sasa katika sekta ya elimu.
Ndio.
Tunajua kuna wale viongozi ambao wameghadhabika sana na Matiang'i, wanataka atimuliwe, wanasema kukuwa na uwajibikaji katika usahihishaji wa mitihani. Kuna mambo mengi ambayo yanashuhudiwa kwa hivi sasa katika sekta ya elimu, na vile ambavyo ulitaja awali, mtoto anaathirika na mambo kama hayo kwa sababu hajui kesho yake iko vipi.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hivyo la muhimu zaidi, kando na kununua sare na vitabu na kulipa karo, tunastahili kujitayarisha kama wazazi na kuwatayarisha watoto.
Kweli kabisa.
Naam, la ziada la kufunga sasa kwa wazazi ambao wako na watoto shuleni.
Wazazi nawaomba, jua hata serikali ikashindwa, wewe mtoto ni wako. Jitayarishe, mtayarishe kimawazo, na kama huwezi, washauri nasaha wamejaa. Na tuko na shirika moja la Kenya Counseling Psychological Association. Tuko nchi yote. Uliza, piga nambari 0722367619. Tutakuelezea pahali unaweza pata hawa washauri nasaha kama mtoto wako unaona kuna tatizo ama taharuki anapojitayarisha kurudi shule.
Unaweza kurudia namba tena?
0722367619.
Naam, na kuna malipo au ni bure?
Au tutawaelekeza. Anapoingia ofisi hapo kuna malipo, lakini akipiga ile nambari tunaweza mwelekeza
Naam, shukran sana Susan Gitau, ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Africa Nazarene University na pia ni mshauri nasaha na mwanasaikolojia.
kabisa.
Shukran sana kwa ushauri ambao umetupatia hivi sasa. Najua wengi wameingiwa na wasiwasi, hawajui wafanye nini, lakini tunatumai kwamba wameweza kufaidika na kile ambacho tumekijadili hii leo. Asante sana kwa muda wako.
Asante Zubeida.
Naam, shukran pia mtazamaji kwa kuandamana nasi. Tunatumai kwamba umepata wazo moja au mawazo mawili kuambatana na kile ambacho tumekijadili. Nilivyokuahidi ya awali, tutajaribu juu chini tuandae kikao kingine kuhusu mtaala mpya wa elimu, tupate kujua nani haswa ambaye ataathirika. Kwa wale ambao mmetuma jumbe ambazo mnaonesha wasiwasi, tutakuwa tukilijadili zaidi katika kipindi kingine. Nimekuwa wako Zubeida Koome, shukran sana kwa kutazama. Nampisha Mashirima Kapombe kwa taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema, kwa heri.